Marko sura ya 3 mstari wa 25 anasema, nayo nyumba kama ikigawanyika dhidi yake yenyewe, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Nyumba ikigawanyika dhidi yake yenyewe haiwezi kufanyaje? Kusimama. Adui akitaka kuifanya, now listen, anasema nyumba ikigawanyika dhidi yake yenyewe, maana yake kusipokuwa na umoja kati ya wanafamilia, anasema hiyo nyumba haiwezi kusimama. Maana yake ni kusema adui akitaka kuiangusha nyumba, kitu cha kwanza anaenda kusababisha migawanyiko katikati ya wanafamilia wa hiyo familia. Praise the Lord. Asipowagawa hamna anachoweza kuwafanya. Hamna familia dhaifu kama imekaa kwenye umoja. Ndio maana ili adui aingilie, pamoja na kwamba yenyewe inaweza kuwa inajichukulia kuwa ni dhaifu, ili adui aingilie, cha kwanza atakachofanya atataka kuigawa. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na kwamba wana hicho kinachoonekana kuwa ni udhaifu, maadamu wana umoja, huo umoja ndio nguvu zao. Hauna nguvu mpaka nguvu zako zitakapokutana na nguvu zangu. Hakuna mtu mmoja mwenye nguvu, hayuko. I don't care unajionaje, lakini kama uko peke yako, hizo nguvu sio nguvu. Zinakuwa ni nguvu zikikutana na nguvu zangu. Ndio maana uliambiwa umoja ni nini? Ni nguvu. Hakuna familia dhaifu kama ina umoja. Hakuna unit dhaifu, ama ni kanisa ama ni taifa, whatever. Kama kuna umoja, hakuna udhaifu, kwa sababu huo umoja utafunika madhaifu. Am I talking sense? Hallelujah. So number one thing ambacho adui anafanya anapoivamia unit yoyote kama familia, anataka kuigawa kwanza. You guys, mnakumbuka tulifundishwa kwenye history. Wakati wanataka kutucolonize, walikuwa wanatumia, unawagawa ili uwatawale, kwa sababu usipowagawa hauwezi kuwatawala. Afrika, pamoja na kwamba hatukuwa na silaha nyingi na zenye nguvu kama walizokuwa nazo wazungu, kama tungegoma kugawanyika, tungekuwa ni vigumu sana kutawaliwa. Waliweza kututawala sio kwa sababu walikuwa na nguvu kuliko sisi, lakini kwa sababu walitugawa. Na walipotugawa nguvu zetu zikawa ni udhaifu wetu. Mtu mwenzako, mtu wako wa kwenye familia anapokufanyia kitu cha kukuumiza, kile kitu ni mkakati wa adui ambao unalenga kusababisha madhara makubwa kuliko hayo maumivu. Kule kuumia ni kitu ambacho kinataka kikulete mahali ambapo utaanza kumchukulia mwenzako wa hiyo familia vibaya, ili kwamba ule umoja uliokuwepo kati yenu ufe. So he is after something bigger and greater kuliko maumivu yako ya wakati huo. So he says nyumba ikigawanyika haiwezi kusimama. Kusimama hapa kunanipa picha mbili. Haiwezi kusimama kwa maana ya itakuwa imetawanyika. Haiwezi kusimama kwa maana ya kumkabili adui anayekuja kutokea nje. Kwa sababu maadamu ninyi kwa ninyi mna uadui, adui anayetokea nje hahitaji kutumia nguvu. Haiwezi kusimama kukabiliana na adui. It is not possible. Adui hata mdogo ambaye hakutakiwa kuwa na nguvu, lakini maadamu hawa watu wamegawanyika, atashinda kwenye hiyo familia. Haiwezi kusimama changamoto, haiwezi kusimama majaribu. I'm trying to explain kwa nini kuna vitu vinatokea ni vidogo kabisa, lakini vinatosha kabisa kuivuruga familia. Uliza ndoa zilizovunjika zilivunjika kwenye nini? Utagundua zilivunjika kwenye vitu vidogo sana. Lakini kabla hazijafikia kwenye hiyo point ya kuvunjika, hawa watu walitengwa. Are you hearing what I'm saying, watu wa Mungu? Now listen to me. Anasema haiwezi kusimama kwa maana ya kwamba haiwezi kupiga hatua. Hakuna hatua kwenye matengano, haipo. Bwana asifiwe. I said hallelujah. So adui anapokuja anataka kuleta migawanyiko. Migawanyiko ya nini? Maanake kusiwe na umoja. Ni umoja gani ambao tunauhitaji ili familia iweze kuwa na nguvu? Tunahitaji umoja wa nia. Ili familia iwe na nguvu, tunahitaji umoja wa nia. Tusiwe na nia ambazo zimegawanyika gawanyika. Huyu anawaza hiki, huyu anawaza hiki. Huyu tuelekee huku, tuelekee huku. Kama tuna mikinzano kwenye nia zetu, hatuwezi kuwa na nguvu. Lakini wote tukiwa tunawaza kitu kimoja, Mitazamo yetu juu ya maisha inafanana. Mifumo yetu, eneo lingine tunahitaji umoja kwenye mifumo ya maisha. Mke ambaye ana mfumo huu wa maisha na mume ana mfumo tofauti na mke wake, hawawezi kujenga kitu kikaeleweka. Haiwezekani. Ni sawa watakapoanza kumerge na kutengeneza mfumo wao kama unit, mfumo mmoja, ndio wanaweza kusogea mbele. Umoja mwingine tunahitaji umoja katika roho. Roho zetu ziwe ni kitu kimoja. Umoja katika roho ni kitu kikubwa kuliko umoja hivi wa kimwili. We understand that, right? Hallelujah. I said hallelujah. So tuwe na maono mamoja kama familia. You see, hivi vitu tunavyoongea watu wa Mungu vinawezekana, ila hatuna kwenye familia zetu. Wewe familia yako ina maono gani? Yaani wewe kuna siku baba amewahi kukwambia sisi kama familia maono yetu ni haya. Maono ndio nini kwanza? Kwa ukimwambia baba maono sasa, maono ndio kitu gani? Unamaanisha mipango au? Lakini think of it. Familia inatakiwa kuwa ina kitu fulani inakikimbizia. Kuna kitu inataka kujenga. Baba anakijua, mama anakijua, watoto wanakijua. Ili wote tuweke nguvu zetu pamoja kukitokezesha hicho kitu. Familia tunayotaka kuijenga ni ya aina hii. Iwe very clear kwenye akili ya mwanaume, akili ya mke wake, akili ya watoto na wote wanaokaa kwenye hiyo nyumba. Tunachotaka kujenga ni kile. Alafu wote tujifunze kuona uwezekano wa hicho ambacho tunataka tufanye. Ni sio mimi naona inawezekana alafu wewe unaona haiwezekani, hatutafanikiwa. Then tuchukue lugha inayofanana, lugha ya maono yetu. Ukiteteleka nikwambie, hili tunaweza kulifanya. Nikiteteleka uniambie, hili tunaweza kulifanya. Maono mamoja, lugha moja. Hao ni watu ambao hawawezi kuvunjwa. Familia ambayo ina lugha moja na ina maono mamoja haiwezi kuvunjwa, haiwezi kufeli. So what are you building? Wewe kama familia mnajenga nini kwani? Now listen to me. Why am I talking hivi vitu? Kwa nini naongea hivi vitu? Na najua kuna watu hapa hawana mpango wa kuolewa wala wa kuoa. Hivi vitu sio vitu ambavyo unatakiwa kuvisikia unapotaka kuoa. Ni vitu ambavyo ulitakiwa kuwa umeanza kuvisikia hata kabla hujajua vizuri maana ya kuoa na kuolewa ni kitu gani. Na tukiacha, tusipokuwa tunaongea kanisani, tutasikiliza dunia inachoongea. Na dunia haina hekima ya kutujenga. That is why tunatakikana tuwe tunaongea haya kwa ajili ambao hawajaingia kwenye ndoa na kwa ajili ya ambao wako kwenye ndoa tayari. Trust me, hekima itakujengea nyumba ambayo ni ya kuaminiwa. Baraka ziko kwenye umoja, tunajua, si ndio? Zaburi 133 bila shaka. Tusingeweza kumaliza hii bila kuongelea hiyo. So please, ndugu wakae pamoja tena. Ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza kuwa pamoja alafu hawana umoja. Kuwa pamoja haina maana tuna umoja. Na kutokuwa pamoja kwa maana ya kwamba hatukai pamoja haina maana hatuna umoja. Your family should have a unit. A unified family. Watu wa Mungu, ninachojaribu kusema ni hiki: chochote ambacho kinataka kuigawa familia yako kinataka kuiangusha familia yako. Ndio maana kipinge kwa nguvu zako zote. Usiruhusu migawanyiko kwenye familia. Na kama tayari familia imeshagawanyika, Mungu anatia ufahamu ndani ya moyo wako kwa sababu anajua kuna kitu unaweza kufanya kurestore umoja wa hiyo familia. Inaanza kwenye maombi, kuomba Mungu airudishe familia mahali pamoja. Lakini inaenda kwenye wewe kusimama kwenye nafasi kama mpatanishi. Watu wa Mungu, tumepokea huduma ya upatanishi sisi. Reconcile your family. Usiwe ni mmoja wa sababu za kwa nini familia yenu haiko pamoja. Unamsaidia shetani kazi. Kila wakati unaposhiriki kwenye kuua umoja wa familia au unit yoyote ile, ujue unamsaidia shetani kazi kwenye hiyo unit. Luka sura ya 9:58, maandiko yanasema hivi. Nataka nionyeshe kitu kazuri.
Luka 9:58 anasema hivi, Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Hana pa kujilaza nini? Watu wa Mungu, haleluya. Mmeliona ile andiko? Anasema mbweha wana mapango ya kukaa, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali, kwa maana ya nyumba ya kulaza nini? Kichwa chake. The question. Hivi ukienda kulala unalaza kichwa? Anyway, ili andiko unalisomaje? Anasema mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa. Kulaza kichwa au kulaza mwili? Hilo neno linaweka tofauti kubwa kwenye ile andiko. Anasema mwana wa Adam hana mahali pa kulaza kichwa chake. Wewe unajua kichwani ndo iliko akili. Na juu ya pumziko la kimwili unahitaji pumziko la akili. Na kwa mujibu wa hili andiko, anasema nyumba au familia ndio mahali ambapo mtu anaenda kulaza kichwa chake. Manake anaenda kupata pumziko. Kama ambavyo ndege akikutana na mambo mengi huko mchana kutwa, mahali pake pa pumziko ni kwenye kiota, na mbweha mahali pake pa pumziko ni kwenye pango. Mwanadamu mahali pa pumziko lake, baada ya kuwa amekutana na mambo mengi huko mtaani, anaenda kupumzikia akili na moyo wake kwenye familia. Kwa bahati mbaya sana, familia nyingi haziwapi watu pumziko ambalo wanalihitaji kulipata kwenye hizo familia. It's very unfortunate. Leo watu wanaumia vichwa. Leo watu wanaumia vichwa kwa matatizo ambayo hawajakutana nayo nje, wamekutana nayo ndani ya familia. Yaani mahali ambapo kulitakiwa kuwape pumziko ndio kunawapa mateso ya moyo na mateso ya akili. Mungu akutoe kwenye listi ya hao watu katika jina la Bwana. Wakristo, haleluya. There ought to be peace in your house. Kunatakikana kuwe na amani katika nyumba yako. Unapoanza kujenga nyumba yako, tafuta kujenga nyumba ambayo italeta pumziko kwako pamoja na watu wako. Inachukua nyumba iliyojengwa. Yaani ili hiyo nyumba iweze kuwa ya aina hiyo ambayo inakupa pumziko, familia ambayo inakupa pumziko, ni familia ambayo imedesainiwa aina hiyo kuwezesha hilo. It doesn't just happen, you build it. Mchungaji, my family is broken. It's okay. Tumia hizo broken pieces kutengeneza kiota chako. Kwa sababu hata ndege huaga watengeneze viota na kitu kingine isipokuwa vijiti vilivyokatika. So kama kuna brokenness kwenye familia, vitu ambavyo havikufurahishi, vitumie hivyo hivyo. You can gather those things hivyo hivyo ukavitumia kujenga nyumba ambayo itakupa pumziko. Have you read maandiko yanasema ni bora mtu wewe unakaa juu ya dari kuliko kukaa ndani na mwanamke mgomvi na mkorofi. Unaelewa? Yaani maana yake ni bora mtu usiwe na familia kuliko kukaa na familia alafu mke wako ni kivurugi. Tulikuwa tunaongea juzi hapa na kina Betha. Nasema binti anatakiwa kuwa ni peace kali yenye peace of mind. Peace kali yenye peace of mind. Eh? Sio tu peace kali. Peace kali sawa, lakini ni ina peace of mind. Ina utulivu kichwani au ni kali tu kwa kuiangalia? Kuna peace ni peace kali, lakini babu, hilo joto lake humo ndani. Eh? Akina dada wa DLC, haleluya. Tunawaamini. Unaiona peace moja ni peace kali, ukiisogelea hapo unagundua ni kali mpaka hutaki tena kuisogelea, unaondoka.
Imejaa makorokoro mengi sana. Dada mzuri, lakini akianza kuongea hivi unatubu nia zako zote ulizokuwa nazo juu yake. Nilikosea kukufikiri kwamba unaweza kuwa ni wewe. Walisema nusu ya uzuri wa mwanamke ipo kwenye kinywa chake, right? Peace kali yenye peace of mind. Hiyo inakupa pumziko mzee. Alafu hata kama sio peace kali lakini na peace of mind, hiyo ni peace kali. Ukali wa peace sio muonekano wa nje. Ukali wa peace ni peace of mind. Sema pumziko. Wakristo, haleluya. Ninamwamini Mungu kutupa aina ya familia ambazo zitaleta pumziko. Zitaleta pumziko. Zitaleta pumziko. Bwana sifiwe. You understand what I'm saying? Nachojaribu kusema ni kwamba hakikisha unakusudia wewe kuwa ni mtu ambaye unampa mwenzako pumziko. Mzazi mpe mwanao pumziko. Watoto wawape wazazi pumziko. Couples, peaneni pumziko. Life is too hard, guys. Kuna mambo mengi sana yanaendelea huko nje. Unajua, tafsiri ya ile andiko ni kusema kwamba inatakikana mambo yakikaza sana huko barabarani, mtu awe na hamu ya kufika nyumbani. Kwa sababu anajua akifika nyumbani atapata pumziko la moyo na akili yake. Did you know leo kuna watu hawataki hata kuwahi kwenda nyumbani? No, it's true. Sio kwamba yuko busy na kazi namna hiyo, lakini akipima ni bora afike nyumbani muda wa kulala ukiwa umekaribia, kwa sababu angalau usingizini atapata peace of mind. Anaona akiwapa gap hao watu wa nyumba yake ambalo yuko active la masaa kadhaa, ni masaa ya maumivu kuliko aliyokuwa nayo mtaani. Mungu akuepushe na hiyo maisha. Haleluya. Unahitaji maisha yenye pumziko. Build that family. Yaani unatakikana hivi. Unatakiwa uanze kuona mwenzako ambapo atakuwa anapata pumziko. Mmekuja kanisani hamuongei. Ona, yaani mmetoka nyumbani mmeongozana hata hamuongei. Mmepigana jana. Mmepigana jana, mmepigana jana. Kuja kanisani mmepigana. Wewe unakuja kuongoza praise. Una moyo mgumu wewe jamaa. Yaani na mke wako naye ambaye unamwambia inua mikono. Umetoka kumpiga. Fear God wewe. Praise the Lord. Yes. Namba 3. Mungu anaitafuta nyumba yako yote.